Hello fans, ebana, moja ya jambo kubwa ambalo klabu ya Yanga imeendelea kulifanya ni kukutana na mashabiki wake wa pande mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania. Sasa na kuaminisha kwamba moja ya kitu ambacho wanakwenda kukifanya ni kutengeneza mashabiki wengi sana katika nchi hii. Kwa mujibu wa sayansi ya michezo hili limekaaje? Kwa mujibu wa sayansi ya michezo, kupitia hii ziara ambayo Yanga wameiendeleza wakifanya kupitia shangwe, wakipitia hamasa, wakipitia rutini mbalimbali ili kukutana na mashabiki zao. Wamekwenda Geita, wamekwenda Iringa, wamekwenda kila mkoa hapa Tanzania, wamekwenda Kilimanjaro, wamekwenda kila mkoa Tanzania. Sasa kwa mujibu wa sayansi ya michezo, hili linawezaje kuwasaidia Yanga katika kutengeneza maendeleo makubwa katika soka la Tanzania? Kwa mujibu wa sayansi ya michezo, Yanga wanakwenda kutengeneza mambo matatu makuu kupitia hii hamasa yao. Ya kwanza ni kwa mujibu wa sport psychology, kwa maana ya saikolojia ya michezo. Wanakwenda kuboresha nini? Cha kwanza wanakwenda kuboresha upande wa mashabiki. Shabiki atajihisi yeye ni muunganiko wa timu, yeye ni part ya timu, yeye ni moja ya kiini cha timu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kukusanya mataji, mashabiki walipoteza muda, mashabiki walipoteza pesa, mashabiki walipoteza concentration yao dhidi ya timu yao. Sasa wanakwenda kupelekewa face to face physically yale mafanikio ambayo walikuwa wakiyatarajia, kwa maana ya makombe, wanakwenda kuyagusa, wanakwenda kuliona shangwe, wanakwenda kuona kila ambacho kimevunwa, mataji matano wanayaona kwa macho. Ili ni jambo kubwa ambalo linakwenda kuwatengenezea mashabiki wapya, mashabiki wa kudumu, mashabiki wenye moyo wa kujituma kwa ajili ya klabu ya Yanga. Moja ya jambo jingine, Yanga wanakwenda kutengeneza imani kwa wachezaji wao kwamba wameona shangwe katika maeneo mbalimbali, Geita, Kilimanjaro, Iringa, Mtwara na maeneo mengine, wanaona kwamba wanahitaji kufanya zaidi ili kuwafurahisha mashabiki wao, kwa sababu wanaamini kwamba kumbe wapo kwa ajili ya mashabiki ambao wanaonekana kupokea vizuri kila ambacho wachezaji wamekifanya. Cha tatu, wanapokea au wanatengeneza mvuto mkubwa kwa wawekezaji, kwa sababu mvuto wa wawekezaji wanahitaji customers. Customers ni nani? Customers ni mashabiki. Kwa hiyo wanakwenda kuibua kundi kubwa la mashabiki wa Yanga nchini. Hivyo wawekezaji wanavutiwa na kusema kwamba oh, kumbe klabu ya Yanga ina mashabiki wengi kiasi hiki, kwa hiyo tuna uwezo wa kuwekeza pesa. Ndio maana unaona hiyo jana bilioni 3 kutoka kwa Haya, kwa kampuni la Haya peke yake wameweka pesa. Sasa jambo jingine ni namna ya kibiashara. Kibiashara kivipi? Kama nilivyosema, wawekezaji wanazidi kuongezeka kwa sababu wanaona namba ya mashabiki, kwa sababu wanaona ule ukweli wa mashabiki ambao wanapatikana kwenye maeneo mbalimbali Geita, Iringa. Kwa hiyo wakijaribu kufanya evaluation wanaona kwamba eneo sahihi la kuweka pesa yao ni Young Africans. Pia jambo jingine kabisa na la muhimu, hili linaongeza matumaini kwa mashabiki kuendelea kujitoa kwa ajili ya Yanga. Hili ni jambo kubwa ambalo Yanga wanalifanya, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kulitazama kwa jicho kubwa na kudhani kwamba Yanga watapata faida kubwa sana. Na mimi Mr. Sport Science na kuaminisha Yanga wanakwenda kutengeneza pesa, uaminifu wa mashabiki kupitia hiki wanachokifanya.